Mpenzi msikilizaji, maisha yanabadilika sana. Mkoani Arusha, biashara mpya ya ulemavu imeonekana kushika kasi baada ya vijana mbalimbali kutoka mikoani kuingia Arusha ili kushiriki biashara hii. Inasemekana kuna taasisi kabisa inayohusika na biashara hii ya walemavu, huku vijana wakitafutwa hadi mikoani ili kuwazungusha walemavu hawa katika jiji la Arusha na kujipatia kipato. Baada ya hapo ndipo mgawanyo hufanyika kati ya yule mlemavu na kijana aliyemsukuma na kumtembeza barabarani siku nzima.
Ulisikia huko kwamba hapa Arusha ukijifanya mlemavu unasaidika, unaondoka, si ndio? Wewe umeletwa na wenzio wangapi kutokea Simiyu kuletwa hapa? Maana mna kikundi chenu nyinyi.
Niliambiwa tu kwamba na mtu.
Na kuuliza hivi, nyinyi si mmekamatwa? Kikundi chenu chote mliotoka Simiyu mko wangapi?
Wanane.
Mko wanane, sio? Walemavu wangapi kwa siku? Wewe ulipangiwa wangapi?
Mmoja.
Wewe ulipangiwa mmoja. Kwa hiyo kila mmoja, kijana mmoja kutoka Simiyu anapewa mlemavu mmoja. Wakishapewa fedha zile wale walemavu, huwa utaratibu ukoje?
Utaratibu na wenyewe wanampatia.
Jibu vizuri bwana,
Tunagawana naye.
Mnagawana naye. Kwa wastani kwa siku wewe kituo chako ulikuwa unakusanya shilingi ngapi?
15,000.
15,000, halafu mlemavu anapata ngapi?
Tunagawana 5,500.
Mnagawana nusu kwa nusu.
Naye mkuu wa wilaya ya Arusha baada ya kugundua hili ametoa amri kali kwa jeshi la polisi kukamata walemavu wote na wadhamini wao waliojihusisha katika biashara hiyo.
Watu wote ambao wanalea watu wa namna hii ndani ya nyumba zao wakamatwe wale walemavu, kwa sababu na wao wanakubali kutumika vibaya. Akamatwe mwenye nyumba, akamatwe na sponsor wao, watupwe ndani.